Mara nyingi sana nimekuwa nikizungumza kuhusu mambo yanayohusu ndoa, na nimepata taarifa au maombi kutoka kwa vijana wengi sana ambao hawajaingia kwenye ndoa, akiniambia, Dr. Chris, tunaomba ufundishe basi YouTube kuhusu sisi pia, na sisi tunapitia changamoto nyingi, lakini tunaona unaongea sana kuhusu wanandoa. Nimewambia ni kweli, nimekuwa nikiegemea au nikielemea zaidi kwa wanandoa, lakini naweza nikazungumza zaidi pia kuhusu nyie, na nimeona leo nije na topic ambayo inahusu zaidi watu ambao hawajaingia kwenye ndoa. Makosa 7 ambayo unaweza ukayafanya kwenye kutafuta mchumba. Makosa 7 ambayo unaweza ukafanya kwenye mchakato wa kutafuta mchumba. Unakubaliana mimi kwamba vitu vingi vinavyofanya mahusiano mengi yakavunjika kabla watu hawajaingia kwenye ndoa, na watu wengi wakaanza kujiuliza, kwa nini uchumba wangu umevunjika? Kwa nini urafiki wangu umevunjika? Bila kujua kuna makosa, kuna mistakes bahati mbaya zinafanywa bila watu kuconcentrate na kutia maanani kwa yale makosa ili mtu aweze kujirekebisha. Anafanya bila kujua, anaweza kurudia tena na tena, au unaweza kuta ndio mfumo anaotumia, ndio kosa alilolilalia muda wote. Ni shida. Kwa hiyo naomba nikusaidie mambo haya au makosa haya 7, ili ikiwezekana basi kama una date, kama unachumbia, uchumbie ukaoe na kuolewa. Kama una rafiki, urafiki wenu uweze kumachua ili uweze kwenye ndoa moja kwa moja. Isiwe ni kuchumbia kuacha, kuchumbia kuacha. Kuna watu wengine wameshakuwa wataalamu wa kuacha, wataalamu wa kuacha. They can't go into a committed relationship. Kwa nini? Kwa sababu haya makosa. Kosa la kwanza ambalo wengi huwa wanafanya ni mtu either binti au kijana wa kiume kutazama kipaji. That is a problem. Sasa hivi imewakamata watu vijana wengi sana, kwa sababu tu anaimba vizuri, kwa sababu tu ametoa single, kwa sababu tu ni comedian mzuri, kwa sababu tu anajua kucheza, ni mwanamchezo mzuri. Ndio maana utakuja kuangalia, nenda kwenye social media, nenda katika secular world, utaona jinsi ambavyo mtu akiwa maarufu kidogo kwa sababu ya kipaji chake, wanawake wengi, wachumba wengi, hata yeye anashindwa kujizuia na kuwa na 5, 6, 7, 8, 10, kwa sababu ni wengi sana. Kila mtu anatamani aende pale kwa sababu ya kipaji chake, kwa sababu ya jina lake, kwa sababu ya status alionayo. That's a very big mistake. Anaweza akawa na kipawa kizuri asiwe mwanandoa mzuri. Anaweza akawa anaimba vizuri asiwe mke mzuri. Anaweza akawa anacheza vizuri mpira asiwe mume mzuri. Anaweza akawa ni comedian mzuri akafanya comedy mpaka kwenye ndoa mkashindwa kuishi pamoja. Anaweza akawa na kipaji lakini it's not necessarily akawa mume au mke mzuri. Don't do that mistake. Kosa la pili, kutazama mvuto, muonekano, figa. Kuna watu ambao Mungu amewaumba hivyo, wana maumbo mazuri, wana muonekano mzuri. Sizungumzi issue ya kuvaa, ya kujipendezesha, hiyo nitafuatia hapa. Yani hata alikivaa shagala bagala ni mzuri, sura yake, umbo lake, maso zake, ni kijana mrefu, amepanda, amejazia, kaumbwa hivyo, au kajifanya mazoezi vizuri. Unaangalia unasema, such a man, such a guy, such a husband, wow. Ngoja nikwambie, utasema wow sasa hivi, utasema wow siku ya kutoka kwenye hiyo ndoa, kwa sababu anaweza akaonekana vizuri, akaumbika vizuri, but kuna tofauti kubwa kabisa jinsi anavyoonekana na tabia yake katika ndoa. Don't do that mistake. Kosa la tatu linafanana na hilo la pili, usiangalie urembo. Sasa urembo na muonekano ni tofauti. Muonekano by nature mtu kaumbika vizuri. Urembo anawezekana kawa ni mtu wa kawaida, lakini anajua jinsi ya kujitengeneza, anajua jinsi ya kuji-upkeep, anajua jinsi ya kupangilia rangi, anajua jinsi ya kuvaa viatu gani. Ni mtu ambaye anaweza kutengeneza nywele zake vizuri, ana apply cosmetics vizuri. Yani uzuri unaweza ukanunuliwa, ukamwona ukasema da, Na kwa sababu anajijua alivyo, anaweka nguo fulani fulani zinazomfanya anakuwa sexy, anakuwa attractive. Usiweke focus huko. Mke hayuko nje ya yule mrembo, mke yuko ndani yake. Mke hayuko kwenye cosmetics za sura yake. Mke ni zaidi ya sura yake, ni zaidi ya muonekano wake, ni zaidi ya suti anazovaa yule kaka, ni zaidi ya tai, ni zaidi ya muonekano anavyopendeza kwenye cadet na kwenye t-shirt, ni zaidi ya hapo. Don't do that mistake. Kosa la nne ni kuvutiwa na uchumi wake au vitu alivyo navyo. Hapa ndiko akina dada wengi wanafanya makosa. Wanaangalia sana ana nini. Alivyokuja kwenye date, ufunguo mezani, aliweka ufunguo wa gari gani? Je, alikuwa anaendesha gari au motokaa? Aliweka ufunguo wa gari au kinachoendeshwa? Anashika nini? Ana nyumba ya aina gani? Kajenga wapi? Ana vitu gani? Na wanaume wengi wanafahamu wanawake wengi, huo ndio ulimbo wa kuwategea. Kwa wanawawekea, wanawa expose kwenye vitu. Ampa gari aendeshe huyu binti. Mwisho wa siku unakamatwa kwa sababu ya vitu na uchumi wake na sio penzi linalotoka ndani. Don't do that mistake. Kosa la tano, kutazama elimu. Sisemi kwamba elimu ni mbaya. Sisemi kwamba elimu sio muhimu. Ni vizuri watu tujue kusoma na kuandika. Ni vizuri tufahamu maisha yanaendaje. It's good to be exposed. Lakini elimu sio msingi wa ndoa. Elimu sio kigezo cha ndoa. Pamoja na kwamba ina umuhimu kwenye ndoa, lakini sio kigezo. Get me very well. Pamoja na kwamba ina umuhimu kwenye ndoa, lakini sio kigezo cha ndoa. Amesoma wapi? Ana degree ngapi? Degree ya chuo gani? It doesn't matter. Wako ambao unaweza kumuona akasoma ukiwa umeoana naye, anaweza akajiendeleza. Issue ni utayari tu. Utofauti wenu wa elimu mnaweza mkafanya usiathiri ndoa yenu, na ukiona utofauti wenu wa elimu unaathiri ndoa yenu, basi maturity yenu ni ndogo. Naomba nirudie, ukiona utofauti wenu wa ndoa unaathiri wa elimu, utofauti wenu wa elimu unaathiri ndoa yenu, maturity yenu ni ndogo. Kosa la sita, kutazama kabila au rangi. Yamkini una kiu ya kuoa mzungu au kuolewa na mzungu, inawezekana, lakini isiwe kwako kwamba mimi nataka rangi hii, mimi nataka mweusi, mimi mweusi haniwezi, mimi unafahamu mimi mwenyewe mweusi, sasa mweupe nitampeleka wapi? Unafahamu bwana, kabila hili hapana, mzazi wangu aliniambia kabila hili, unajua bwana, sisi Wachaga, sasa Wachaga waendani na hawa, unajua hawa ni Shiasaka, hawa bwana huku ni mbali hawa, who told you? Yamkini Mungu anaweza kuwa amemwandaa mke kwenye kabila fulani, mume kwenye kabila fulani, huyo ni wa kwako. Kabila haliwezi kuwa na shida. Ninafahamu kabisa kama mtu wa ushauri wa saikolojia, kuna baadhi ya character na tendencies zinaonekana zaidi kwenye makabila fulani, lakini ukiamua unaweza kubadilisha. Nenda au ingia katika platform hii ya YouTube, kaangalie somo linalosema hatua tatu za kubadilisha tabia yako. Inawezekana tabia yako ni kwa sababu ya kabila lako, lakini unaweza ukabadilisha kama wewe unataka. Nimeona watu ambao wanasema kabila fulani lina tabia hizi na hizi, ni gumu kwenye mambo haya haya. Nimekutana na wanandoa ambao wana enjoy, they don't complain anything, kwa sababu wao wameamua, kwa sababu wanahitajiana, wameamua kubadilika. Usiangalie kabila na wala usiangalie rangi, kwa sababu mume au mke wako hawi determined zaidi na kabila au rangi. A better and a wonderful wife or husband anaweza akatoka kwa kabila lolote, rangi yoyote. Na mwisho kabisa, kosa ambalo wengi wanafanya na nimeliona sana ni mashinikizo kutoka kwa wazazi, mashinikizo kutoka kwa viongozi wa dini. Wazazi wanakwambia mtoto fulani ni binti tunayemfahamu, wazazi wake tunawaheshimu, sisi tunafanya biashara pamoja, sisi tunatoka sehemu moja, wale ni watu tunasali nao kanisa moja, sisi ni watu wa imani moja. Mashinikizo mengine yanatoka kwa viongozi wa dini, wanakwambia binti hutakiwi kwenda mbali na kanisa hili, kijana huyu ameomba na tumeona Mungu ametuambia. Ngoja nikwambie, usioe au kuolewa kwa sababu ya mashinikizo ya wazazi wako au viongozi wako wa dini. Kwa nini? Kwa sababu hao sio wanaenda ishi na huyo mke au wanaenda kuishi na huyo mume.
Wewe ndio unaenda kuishi na huyo mke au huyo mume. Kama kuna kitu ambacho hukipendi ndani yake, bora udili nacho sasa kuliko kuingia kwa sababu ya mashinikizo. Utakapopata matatizo kwenye ndoa yako, you will never go back to hao waliokuambia kwamba muoe au uone naye au wazazi wake ni marafiki zetu, kwa sababu it will be none of their business. Watakwambia tujitie moyo, vumilia, unajua ndio ndoa mwanetu. Mwisho wa siku wewe ndio unaumia kila siku. Haya makosa 7 kaa mbali nayo kama unatamani kuingia katika ndoa. Fahamu wakati wote kwamba Mungu ana mpango na maisha yako, na kama ana mpango na maisha yako, Mungu amekupa ndoto na purpose ya kuwa katika dunia hii. Maana yake nini? Yuko mtu ambaye ni mume au mke ambaye huyo atasaidia na wewe katika kuyatimiza yale malengo au ile ndoto ambayo Mungu au ile purpose ambayo Mungu ameweka ndani yenu. Sasa unampataje? Mungu anaweza akakusaidia kama utakuwa mwaminifu kwake kufika katika yale malengo. Haiwezekani pasipo kumtegemea Mungu, lakini ukiangalia akili zako na makosa haya niliyokuambia, hutofika kokote. Naitwa Chris Mauki.